Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Mchungaji Anderson Tunje Mwabaya, nimeokoka na nampenda Yesu. Kuna kitu moja nataka tuzungumzie leo ambacho kinahusu utoaji ama kusupport watu. Watu wengi tunaona ya kwamba labda utoaji ni wachungaji ndio wanaotaka mbinguni, labda haihitajiki, hata ninatoa ndio ifanyike nini. Lakini hebu nataka utazame neno hili ambalo Yesu aliliambia wanafunzi wake, alafu tulitafakari na wewe, na ukiwa na swali utaniuliza. Ukisoma Biblia katika Mathayo 25 na mstari wake wa 31 kuendelea mpaka 46 ama kwenda mbele, nitasoma tu vifungu viwili alafu tusemezane. Inasema 31 hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomujibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tuliokuona mgeni tukakukaribisha? Ukisonga hapo chini 40 inasema, mfalme atajibu akiwaambia, amini na kadri alivyowatendea mmojawapo hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Nataka tuangalie hilo neno na wewe ulisome kwa wakati wako. Kwa nini Yesu alipeana mfano huu akisema ufalme wa Mungu umefanana hivyo, ya kwamba siku ile kutabaguliwa watu na wataambiwa wale ambao wako mkono wa kuume, kujeni kwangu kwa maana nyinyi mumebarikiwa na Bwana. Kwa sababu gani? Nilikuwa na njaa mkanilisha. Yesu ameshatutembelea lini akisema ako na njaa? Yesu alishaitembea akasema mimi ninasikia njaa ama niko uchi nivisheni manguo. Lakini kwa nini Biblia inasema hivyo? Yesu akajibu hapo, hiyo mfalme atajibu hapo 40 ya kwamba ukitendea mojawapo aliyeokoka, ukitendea ndugu yako aliye maskini hana nguo umemvisha, basi unamtendea Kristo. Nataka kusemezana na wewe ndugu ya kwamba je, katika misimu hizi ambazo tunaenda za masherehe na nini, wewe kuna mtu yoyote ambaye umemsaidia? Kuna mtu yoyote ambaye ni maskini ushaimvisha nguo maishani mwako? Kutoka uokoke, kutoka Mungu akubariki, kutoka ukuwe na kazi, ushawahi saidia asiyejiweza? Ni wakati wapendwa tujue kwamba hata usaidizi ya wale wasiojiweza kule mbinguni itaangaliwa. Kwa hivyo Yesu anasema nilikuwa hospitalini, nilikuwa mgonjwa, mkakuja kunitazama. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna Wakristo ambao watagonjeka, ambao wanatuhitaji sisi tukawatazame. Je, wewe ushaenda hospitali kutazama watu hospitalini? Je, ushawahi tembelea watu ambao wamefungwa jela? Hiyo ni ibada na hiyo ni njia ambayo itaenda kuhesabiwa kule mbinguni. Kwa hivyo wewe kama ni mtu ambaye unapopata kitu unasema ni chako, hauwezi saidia wengine, hauwezi. Jirani yako ako hapo, jirani yako ameketi na wewe, hana chakula, wewe unakula unaenda kumwaga. Hiyo ni mbaya. Biblia inasema ya kwamba nilikuwa na njaa na mkanilisha. Anza kulisha watu uone vile Mungu atakavyokupenda. Anza kulisha watu ukijitengenezea siku za baadaye, hata wakati ufalme wa Mungu utakaposhuka, Mungu atakusaidia, Mungu atasimama na wewe, Mungu atakuinua, Mungu atakuweka kiwango ambacho hata watu watashangaa na wewe. Lakini kama ndugu yangu wewe umeokoka, lakini wewe moyo wako hausaidii watu, maskini wamejaa. Kuna watu sahii wanaombaomba, watu wengine wako mabarabarani hawana hata chakula, hawana viatu, wengine wako huko mashambani, wengine wako hata kanisani kwenu. Imagine in your church kuna watu hawana manguo, anavaa nguo moja kutoka Januari mpaka Disemba, na hauwezi mpea ingine, hauwezi saidia yeye, hauwezi mnunulia ingine, hauwezi mubariki na nguo. Wewe unaona kwamba mtu anayefaa kubarikiwa labda ni pasta peke yake. La, hata sisi tunapobarikiwa tunahitaji kubariki wengine. Hata wale walio kule kanisani ni huduma kubwa ambayo inahitajika tuifanye kanisani kuliko kuwatazama tu madhabahu peke yake. Madhabahu inafaa kuangaliwa, lakini pia tuangalie wasiojiweza, kwa maana tunapowatendea wao tunamtendea Kristo Yesu. Ninaona kwamba neno hilo ni kuachie, lakini wewe tafuta wakati wako, hebu lisome na ujiulize, wakati mfalme atakapokuja, Wewe utaikuwa wapi? Kwa mbuzi ama kwa kondoo? Kama ni kwa mbuzi, basi wewe ujue utakuwa umeshindwa kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini kama ni kwa kondoo, lazima pia ulishe wale walikuwa na njaa, ndio tulishe Yesu Kristo. Na nikisema hivyo na namaanisha nini? Sisi kama kanisa huwa pia tunafanya huduma hizi za kupeana manguo na chakula. Tuko pale Kinoo. Wewe ukitaka kututembelea, kuja pale kanisani opposite kwa chief, ukuje na manguo zako zile Mungu amekubariki nazo. Ni viatu umenunua kwa soko ama ni viatu ambazo ni mzuri lakini au uzivai, zilete. Ni chakula, okay, ni chakula unataka kutuma labda kwa M-Pesa ama kwa nini, kuna namba, kuna paybill ya kanisa, utaweka tu kwa akaunti ya kanisa, alafu unaweza tutumia hata message, nitakupatia namba ya simu, utasema tu kwamba hiyo ni ya watu wasiojiweza. Tutasimama na Mungu naye akiwa mbinguni atakukumbuka siku ile, atakuweka katika mpando ama pande ya wanakondoo. Amen. Mungu akubariki. Ukiwa na any question, wewe niulize, nifuate pale YouTube Pastor Anderson Tunje Mwabaya, pale Facebook Pastor Anderson Tunje Mwabaya, na hata TikTok Pastor Anderson Tunje Mwabaya. Mungu awabariki sana na watende mema.